Mabuga wewe yani Mabuga leo umenifurahisha. Yaani ningekuwa na kajero tu ningekupa ukaenda ukapata kitu cha maana.
Ah, hiyo nzuri hiyo. Hata usiponipa hiyo jelo, utanipa tu hata chochote.
Chochote tena kitu gani Mabuga?
Basi tuachane na hayo. Bwana, nikupe pole. Kuanzia hivi sasa muda wowote wewe unaenda jela.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Heka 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 mitaani.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendo. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, yalau, yalau. Ah, ayo. Mungu wangu, pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi, lazima nikuoe.
Yes.
Jela tena mimi jela kuna nini?
Naongea tu, mjumbe hauawi. Wewe unajua Dazu alikoenda. Na Dazu ni ndugu yako wewe. Au hujui kama Dazu kakimbia?
Mimi nimesikia tu, sio kwamba najua, nimesikia.
Sasa inasemekana wewe Dazu unajua alikoenda na wewe ndio umemtorosha na umemficha.
Mimi?
Ndio.
Mimi?
Yeah. Sasa mimi nachosikitika, wewe muda wote unaenda jela. Anayeshikilia jambo hili kwa nguvu zote, kwa haki zote na desturi za nchi hii, kwa mujibu wa sheria uliowekwa, ni Terminator la kizungu, bulldozer la mtaa huu, mwanajeshi wa kujitegemea, na sio mwingine ni Pili Maboga. Yuko na chawa wake anaitwa Zai. Nakwambia muda wowote wewe na kusweka ndani jela, hawapiti polisi wala hawamchukui askari yote kuja kukuchukua. Inakuja bulldozer lenyewe moja kwa moja jela. Dazu yuko wapi? Wachukue tu vitu vyao, mambo yaishe, nini uende jela. Ukienda jela mimi nitakuwa napata shida mimi. Baada ya kuchukua kijelo changu nile miogo, nitaanza kukuleta wewe jela, miogo na viazi vitamu. Haya. La saa hizi.
Hivi si nilishakukataza sitaki ujihusishe na masuala ya Uswahili? Sitazungumza tena. Hii ni mara yangu ya mwisho. Sitaki ujihusishe na masuala ya Uswahili. Fanya mambo yako, hebu achana na masuala ya watu. Namna gani wewe?
Heka heka mitaani. Kugombania mabwana. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi huo. Heka heka mitaani. Uongo huo. Heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo. Heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa. Heka heka mitaani.
Nataka niondoke naye leo.
Ah, wewe tu, mimi sina shida. Haina shida.
Hela hamna shida. Haki ya Mungu.
Okay, imeisha hiyo. Tunu! Tunu! Njoo mwali wangu. Ah. Njoo basi. Nenda kajiandae. Namba imetoka hiyo. Kazi kazi.
Mzee wangu, unajua wewe ni mzee wangu, lakini pia ni mtu wangu wa karibu sana, na mara nyingi jambo lolote ambalo linanikuta huwa nakushirikisha. Lakini mzee wangu, unajua katika hili sakata la Zuu, Maija husiki na chochote, na yule Zuu ni Mswahili kweli kweli, na nafikiri unalifahamu hilo. Hasa leo hii jumba bovu limekuja kumwangukia Maija. Mzee wangu, hii sawa kweli eh? Na wewe unamfahamu vizuri sana Maija. Kweli Maija wa kukutwa na adha kama hii?
Kwa upande wangu mimi nilimuita Maija kwa sababu ili sakata lilipofika nyumbani kwangu tu nilifikiria, nikaona hapana, ngoja nimuite. Nikamuita Maija, nilikaa naye takribani nusu saa, alinieleza kila kitu. Kusema kweli, Maija hahusiki, lakini sisi sio wataalamu wa sheria, wenye shughuli zao tuwaachie wafanye shughuli zao. Lakini niseme kitu kimoja,
Wagope ndini wewe?
Hamna, kawaida tu, ni vile hujanizoea.
Okay.
iwapo watahitaji msaada wa sheria kutoka kwetu, kama vile kutoa ushahidi, basi mimi nitakuwa namba moja kumtetea Maija, na hakika kabisa kwamba Maija hahusiki na swala hilo, ila utakapozungumza wewe, Maija aweza akalifanya baya kwako wewe likawa zuri na zuri likawa zuri vile vile, kwa sababu Maija ni sehemu yako ya starehe. Lolote utakaloongea wewe uko sahihi tu. Sijui umenielewa kijana wangu.
Yeah, ulichokizungumza ni sahihi sana mzee wangu, lakini pia mimi nikushukuru kwa sababu hujataka kuniacha nihangaike peke yangu. Umekuwa na mimi, unanifariji kama hivyo, nafarijika sana, na ndio maana ya uswaiba. Tuachane na hayo mzee wangu, kwa sababu umeshanihakikishia ushirikiano wa kutosha. Mimi nikushukuru. Tuendelee tuchemshe nani kidogo akili hapa, kaa hapo nikuweke kidogo vidude viwili.
Kwa utaratibu wa dini yetu sisi haturuhusi kufanya vitu kama hivyo kwa mwezi huu, isipokuwa wanasema kijana ni nusu ya mwendawazimu. Hata maandiko yamesema hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe ni mwendawazimu, utaendelea tu na shughuli zako na wendawazimu wenzio, lakini watakapofika sio mimi.
Kutwa kusutana, heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi huo, heka heka mitaani, uongo huo, heka heka mitaani,
Haya mdogo wangu, mi nashukuru sana, wewe mwaminifu wa kutosha tu. Yaani wewe mtoto ni mkweli, yaani hauna mbambamba, hauna kazi mbovu, kama unauza siso vile. Yaani umesema kesho kutwa naleta mzigo, kweli umeleta kifuba hiki hapa. Sasa una baya gani? Wewe una baya, hujarogwa.
Dada, hilo limeisha. Yaani mimi hata usipate shida kuhusu mimi. Yaani mimi nipo burudani, moyo wangu kila kitu, ndio maana nimekuja kulipa.
Sasa basi, mimi bwana nimekukubali, nimekuelewa wewe kweli mdogo wangu. Mimi na yeye naona tunafanana fanana, unajua tunafanana eh? Yaani ukituangalia miili, ukituangalia kila kitu tunafanana. Sasa basi mimi nakuamini sana. Mimi mkataba sikuandikii. Hauna haja ya kuandikiwa mkataba wewe mtoto mzuri, mtoto kama wewe modeling. Sasa basi nataka nikuandikie kakitu kadogo hapa ili uniambie.
Dada sikiliza. Yaani mimi hiyo sihitaji. Kwa nini ujisumbue? Yaani uandike ili upate nini? Mimi kwangu kila kitu kipo sawa. Wewe ni ndugu yangu na tutaishi hapa kama ndugu. Kwa hata masuala kuniandikia sijui oh mkataba nini ya nini. Mimi sihitaji.
Yaani ningepata wapangaji watatu kama wewe, saizi huyu hapa nimenenepa kama kifaru. Lakini ninakuja kupata wapangaji vichefuchefu kutwa mzima natapika, shoga yangu. Wapangaji hawaelewi, hawasikii. Kwanza wapangaji sio wasikivu, wale watu ambao kila unachokitaka wewe, masharti unayotaka oh hawayataki. Wapangaji makahaba, wakianza kuondoka kwenda kutafuta madanga, chumba mpaka kinaeka mende, kinajaa ukungu ule wa mabaibui. Shida gani? Nyumba ya kwangu mwenyewe, lakini mtu anipande kichwani, shida gani? Aka sitaki shoga yangu.
Sasa hapo cha msingi, kwa sababu mimi nataka niende kwenye mahangaiko yangu, nikirudi nije kuambia. Naomba uniambie sharti gani gumu ili nijue tu, ila vingine vyote sawa.
Una sharti gani gumu mdogo wangu wewe? Wewe huna masharti. Sharti lipi wewe ambalo nitakupa mimi? Mimi dada yako. Sawa eh? Yaani hakuna mtu wa kukusumbua kwenye nyumba hii, wa kukutia pressure zaidi ni mimi. Wewe hata ukiweka haja kubwa pale nyuma uani, mtu asikuulize chochote. Akikuuliza mtu hata akikutekenya, itadaa pili, nimetoka mimi kindaki ndaki napiga mtu mibichu. Umeelewa sijui? Yaani mdogo wangu usio shida. Hata ukitaka kubomoa dirisha ukalishusha chini useme likae wiki chini hapa, nitalirudisha mimi nakuruhusu. Ukitaka kubomoa mlango kuweka upande huu, kuweka upande huu, ruksa. Kila kitu unachokiona humu ndani kukifanya kawaida. Gauni langu gauni lako. Kila kitu cha kwako.
Basi dada, hilo limeisha.
Ai.
Ona kusihi ndugu yangu, tupendane, tuheshimiane.
Gang gang gang. Udugu una sauti nzuri. Sasa mbona wewe hata wakuite kwenye bendi uende ukalisakate goma? Unajua mdogo wangu. Sasa basi mimi na yeye tukifungua bendi hatuendi. Ai, huku kuna mabonde kibao huku, kwani lazima hadi uende koko? Kuna koko si kuna mikadi si kuna ulongoni. Sasa si hatuendi kote huku. Si tunaenda bonde la mpunga hapo. Tunapaza sauti, tunapiga kelele kudareki mpaka ndege waseme yes. Hatujatoa bendi.
Tumetoa dada.
Hatujapata hela.
Tumepata sana.
Laila Rashidi si nani sijui hawa nani.
Tupa huko.
Sasa nakuja hapa. Maana hapa mtaani watu hawana fadhila. Kila kitu nitakachokifanya mimi Pili Maboga kibaya. Kila jambo likitokea mimi sina haya. Kila kitu kikitokea wananiongelea vibaya. Sasa sitaki, nakuja hapa. Fadhila mna na hisania mkumbuki, mmeifukia chini.
Heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana, heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi huo, heka heka mitaani, uongo huo, heka heka mitaani, yani vikoba hivyo, heka heka mitaani, ukopo shindwe kulipa.
Somoe. Nayo. Dakika mbili tu ushalala.
Mimi naona umechukua tu muda mrefu. Kwa hiyo nimejilaza tu hapo usingizi ukanipitia. Kwani kuna ubaya? Ina mafuta. Mbona niangalia sana jamani, si nitashindwa hata kula.
Na kushangaa unavyosema mafuta mengi na kati hivi vyenyewe vinapikwa na mafuta.
Leo yamezidi leo.
Somoe. Yaani kila nikikuangalia, yaani sikuelewi. Uko nyonde nyonde nyonde. Wewe nimekuacha pa dakika 2 tumeingia ndani, nimetoka nikuta umelala. Alafu uso wako nikikuangalia unameremeta. Niambie mdogo wangu, ni mambo mazuri nijiende kuitwa mkuu.
Unajua mimi naona sina sababu ya kuficha. Mimi ni mjamzito.
Haya, huo ujauzito ni wa nani?
Sasa unahisi utakuwa wa nani? Sijawahi kumleta mpenzi hapa kutambulisha kwamba huyu ni mpenzi wangu au ni shemeji yako. Ujauzito ni wa Kibendu.
Eh?
Da. Niambie BFF wangu, vipi kwema?
Wema, karibu.
Asante. Hisi ndo yako chooni wewe?
Haswa, na ndo naelekea huko maeneo.
Ah, ushatia timu. Yaani nakukubali hapo tu, una mambo yalopinda, mambo yako yote yamenyooka dada. Uko vizuri? Sasa BFF, jana umeingia, si ndio? Asubuhi, mchana mpaka usiku kimya, hata kisimu. Leo mpaka nimeamua kuja mwenyewe hivi kweli?
Yaani hapo hapo. Kwa hiyo ulitaka nikupigie simu ili iweje? Mimi na wewe tulishamalizana. Haya, nakupigia simu kwa lipi? Mimi nilitaka chumba na nimeshakipata, nimehamia. Nakupigia simu kwa lipi?
Yaani hivi siku ile bado ulivyoondoka niliongea na Dapili. Maana kumtafutia mtu mpangaji sio kitu rahisi. Akaniambia atanipa kidogodogo kitu. Sasa jana kutwa mzima mpaka leo. Na hata wewe BFF kusema labda nimstue huyu BFF wangu na kisimu tu halo, lakini kimya na wewe nawe ubinadamu ndo tunavyoishi hivi.
Sikia. Kule ulivyonikuta, ulinikuta na puyanga. Sikuhitaji mambo ya dalali. Kwa mambo hayo wewe ungenisaidia nini? Yaani ungenisaidia kubeba, ungenisaidia ndio halo, mimi huku nahamia. Oh, ungenisaidia kubeba au kuwalipa wale watu. Ya pili, malizana na pili. Mimi Kisula tulishamalizana. Shobo zako tu za kunileta humu ndani, wala sikukulazimisha. Hivyo tu.
Ubinadamu kazi. Haya, Dapili yupo?
Kajaa tele ndani.
Heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana, heka heka mitaani.
Dapili! Dadangu mie.
Hey! Ah, kumekucha tena. Wewe na upoi. Ah, Vipi Dapili wewe? Dapili wewe vipi unapiga piga makelele kama refa bwana, wengine tu wanted is wizard. Wachawi wanatutafuta. Oh, one killer is dead. Utanisababishia maafa.
Heka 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 mitaani, heka heka mitaani, kugombania mabwana heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi wo heka heka mitaani, uongo huo heka heka mitaani, yani vikoba hivyo heka heka mitaani, ukopo shindwe kulipa heka mitaani,